Yes, bana, katika habari za udaku ambazo kila siku lazima mengi yaendelee kujitokeza. Leo tuko na story ambako Gigy Money anaibua maswali, awaacha mashabiki zake njia panda. Msinionee huruma, nimempenda mwenyewe. Ni nani? Mambo yamekaaje? Unaambatana na mimi mpaka tamati ili tuweze kuangazia kwa ukubwa kabisa taarifa hii. Ni mwanamuziki maarufu wa Bongo Flava Gigy Money amezua gumzo kubwa mitandaoni baada ya kuposti picha mpya iliyoambatana na ujumbe mzito ambao uliwacha mashabiki zake njia panda. Na katika chapisho hilo, Gigi aliandika maneno yaliyotafsiriwa na wengi kama ujumbe wa huzuni, majuto au maamuzi magumu aliposema, msinione huruma, nimeyataka mwenyewe. Mara tu baada ya ujumbe huo kusambaa, mashabiki na wafuasi wake walijitokeza kwa wingi kuonyesha hisia zao, huku wengine wakionyesha wasiwasi mkubwa kuhusu hali ya msanii huyo. Wapo ambao walidhani huenda Gigi anapitia kipindi kigumu cha maisha, wakati wengine waliona ujumbe huo kama sehemu ya kutafakari maamuzi aliyowahi kuyafanya katika maisha yake ya binafsi na ya kazi. Bwana Gigi ambaye amewahi kuwa gumzo mara kadhaa pia kutokana na kauli zake zisizo za kawaida na maisha yake ambayo yanaonekana wazi mitandaoni, bado hajaweka wazi maana halisi ya kuandika ujumbe huo katika mitandao ya kijamii, na ukimya wake umeongeza uzito wa maneno ambayo aliandika na kuwafanya sasa mashabiki zake kuendelea kubashiri iwapo ujumbe huo unahusiana na mahusiano ya kimapenzi au afya au changamoto za kisaikolojia. Ebana, baadhi ya wachambuzi wa masuala ya burudani wanaamini kwamba huenda Gigi anatumia ujumbe huo kama njia ya kujieleza na kuwasilisha ujumbe wa uwajibikaji, akionyesha kuwa maamuzi ya maisha yana matokeo yake. Wengine hata hivyo wameona huenda ni mbinu ya kuibua mjadala au kuandaa mazingira kwa kazi mpya ya muziki au mradi mwingine unaokuja. Kwa lugha nyepesi wanaita kiki. Licha ya tafsiri tofauti tofauti, jambo moja lililo wazi ni kuwa Gigy Money bado ana mvuto mkubwa kwa mashabiki wake na kila hatua yake huibua mjadala mpana sana. Mashabiki wengi wameendelea pia kuomba afunguke zaidi ili kuweka wazi anachopitia, huku akimtakia heri na nguvu katika safari yake ya maisha, kama pengine ni hali ngumu anazopitia. Right now, chapisho hilo linaendelea kutawala mitandao ya kijamii likiwaacha wengi wakisubiri kwa hamu ufafanuzi zaidi kutoka kwa Gigi mwenyewe kuhusu ujumbe ambao umewagusa wengi. Ulikuwa na maana gani pengine? Nasi kama Biomedia tunaendelea kusubiri, na nikwambie tu kwamba tuendelea kukusogezea kile ambacho kitakuwa ni maana halisi ya ujumbe ulioandikwa na Gigy Money. Ulikuwa na maana gani? Nini hasa kimeweza kumkumba? Endelea kusalia na Biomedia, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment na kuendelea kufuatilia kwa karibu kabisa ili usipitwe na jambo mara tu baada ya kuweka habari mbalimbali hapa. Uwe na wakati mwema mtazamaji.